Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani kama utashindwa kwenda vile ambavyo mimi nahitaji, mimi naondoka hapa, kumenishinda. Yaani kumenishinda kabisa, nimechoka. We hali gani? Hali haibadiliki kila siku na wewe bado upo tu, umekaa tu, hufanyi chochote, ujiongezi kwa lolote, upo upo tu.
Sasa Sengo, ukiondoka mimi nitabaki na nani? Eh? Yaani unajua kabisa sina mwanaume mwingine zaidi yako. Sasa unaniachaje peke yangu Sengo?
Sasa kama hutaki niondoke, unataka ubaki na mimi, ndio nihudumie sasa. Hangaika ili mimi nipate nafasi ya kubaki hapa. Hangaika nihudumie. Mwanaume bidhaa adimu, nahitaji matunzo. Uzuri nilokuja nao wote umeisha. Mimi sio mweusi hivi.
Sengo, kila siku nimenunua ile scrub kubwa, kila wiki nakutia scrub mume wangu eh. Wewe ulikuwa unamelemeta hivi baby. Eh? Yaani wewe ni mwanaume gani ambaye hauridhiki? Sasa mimi nifanye nini jamani?
Sasa kwa hiyo scrub mimi nakula scrub. Nakula scrub. Wewe toka asubuhi hamna chochote kilichoingia tumboni kwangu. Hiyo scrub, basi kanitilie kwenye kikombe ninywe hiyo scrub. Wewe bwana, kama hutaki kufanya kazi, mimi naondoka bwana. Hivi kweli wewe Mungu alivyokujalia hivyo anakushinda yule mdogo wako? Eh? Hajulikani nyuma wala mbele. Eh? Nyuma kujulikani, mbele hakujulikani, mpaka ukiona macho unajua hey, kumbe mbele huku, nyuma huku. Anakushinda, anapata mabwana, anapata hela, anakula vizuri. Sisi tunakaa tunamwangalia tu, wewe umekaa tu. Shepu kubwa unayo. Sasa tungekuwa tunatembelea V8, unakaa nayo hizo nyama, kumbe unataka ukapeleka zile sambusa. Bwana fanya kazi, kama unataka kufanya kazi mimi naondoka.
Sengo, mimi kama kuhusu swala la kudanga, mimi kudanga siwezi. Mimi siwezi kabisa. Hapa unajua, unasikia mpenzi wangu? Tarehe ngapi? Tarehe 25 tunakaribia kuvunja kikoba. Kwa hiyo nivumilie kidogo baba. Sengo, Sengo mpenzi wangu.
Hiyo habari ya vikoba iwe kweli. Hiyo habari ya vikoba iwe kweli, lakini mimi pia nimechoka haya maisha, nimechoka. Usipojirekebisha.
Bana nivumilie nivumilie kidogo bwana Sengo.
Go, naondoka.
Ah. Sengo huyo. Sengo mpenzi wangu.
Wewe ni peti peti tu. Mimi nakwambia naondoka kweli. Niko serious, mimi nimechoka haya maisha, naondoka.
Ndugu yangu, kwanza niseme asante sana. Nashukuru sana kwa yote. Lakini mbali na hayo, nilikuwa na ombi bana. Kama itakupendeza lakini na kama utaona inafaa, nilikuwa naomba unipatie Mwasi, pengine niondoke naye, nadhani kama itakupendeza lakini.
Hilo ni swala ngumu kwa sababu mimi na Mwasi tumefahamiana muda mrefu, na sio yeye tu, hadi familia yake anaifahamu. Kwa hiyo kumruhusu Mwasi uondoke naye na kwa hali yake hii akaishi sehemu nyingine, nadhani hapa ni sehemu sahihi kwake kwa wakati huu na muda huu.
Sasa ndugu yangu, kwani ni sawa, lakini unafikiri mimi nikimchukua ni kwamba kule hatokuwa na mazingira mazuri au hatokuwa safe? Hata kama nitamchukua kutoka hapa kwenda naye kule atakuwa safe tu. Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu ambacho wewe ukijui. Huyu na changamoto ambayo umemkuta nayo, hii changamoto alikuwa nayo toka kipindi ninaishi naye mimi. Alikuwa anaishi kwangu akiwa na hizi hizi changamoto ambazo wewe umemkuta nazo ndugu yangu. Kwa hiyo hata mazingira yangu pale ameondoka ondoka mimi nikiwa sijui. Kwa hiyo ni ameondoka tu kwa namna aliyoondoka yeye, kwa jinsi anavyojua yeye, na kama ambavyo unajua na changamoto yake ya akili ndio ilimfanya akaondoka bila kujua sisi wengine wote. Na and of course nimemtafuta.
Hiyo ni kama wanavyosema maisha ni fumbo. Mwasi nadhani kuna kitu hapo hujaelewa. Mimi na Mwasi tumefahamiana muda mrefu kama nilivyosema, na pamoja na hivyo mimi na Mwasi tulikuwa na mahusiano ambao tulikuwa na yetu ambao tulikuwa tushayapanga. Nikasafiri, nimerudi, nimemkuta katika hali hii. Kwa hiyo nadhani hapa ni sehemu sahihi kwake. Pamoja na kusema nimwache atoke aende sehemu nyingine, nadhani itakuwa kidogo na uzito hiyo. Jaribu kunielewa kwa hilo.
Sawa. Ni nitakie siku njema bana na hongera.
Mimi pia nikushukuru kwa msaada, kwa namna ambavyo umemchunga, na karibu tena hapa nyumbani bwana.
Sengo bwana, Sengo unaenda wapi? Mimi nitabaki na nani ukiondoka?
Wewe umeshindwa masharti yangu, umeshindwa. Kama umeyashindwa, acha mimi niende zangu. Eh? Kwa sababu kuna watu wananililia mimi. Kuna watu wanateseka kwa sababu yangu, kuna watu halali kwa ajili yangu. Mwanaume bidhaa dimu, kama umeshindwa kunitunza, acha niende kwa wenzio wanaojua kunitunza, wakanitunze. Nimechoka kutumika for nothing. Natumika tu bure. Bila maendeleo yoyote, nafubaa. Acha niende wakanitunze. Kuna watu wanateseka kwa ajili yangu najua. Zuia begi.
Bwana Sengo, mimi mwanzo bado nakupenda, sasa mimi nitabaki na nani unavyoondoka?
Ah, mimi siwezi tena kubaki na wewe hapa kwa sababu umeishiwa, huna hela. Na hilo begi, si umelizuia hilo begi? Wewe endelea kulizuia. Atalifuata sasa yule mwenzio, chizi mwenzio yule mwenye kipara. Atalifuata yule. Weka nalo. Niache.
We Sengo! Sengo! Sengo jamani, Sengo wangu mimi nitapata wapi mwanaume mwingine kama Sengo?
Ilikuwa mwanga ghafla kiza, nuru imepotea, thamani yangu imeshuka, hailingani na bei ya kitumbua wala punje ya mchele. Fumbo mfumbie mujinga, mi mwerevu tajisumbua. Kitendawili tega, siri ya mapenzi moyo ndo unajua. Nimeshakuwa baya na zuri nalijua, mama mtu mzima sasa, na ndo kichwa cha familia. Haya, yeah. Nikisema nisuse, ukweli Mungu ndo anayejua. Huruma yake ishuke, ya familia yananizingua, yananizingua. Ya familia, haya ndo ya familia, haya wameniweka mtu katika masodo, wananishambulia vibaya. Ya familia, haya ndo ya familia, haya wameniweka mtu katika masodo, wananishambulia vibaya. Aye.
Naona sasa hivi uko sawa.
Mimi niko sawa mwanangu. Sasa hivi mimi nimepona. We mwanangu urudi tu huko ulikotoka. Maana kama hela umeshakula hapa, hela za bure kabisa.
Ila mama bwana, kwa sababu umepona unanifukuza sasa.
Sio nakufukuza. Wewe mwenyewe pigia mstari kwanza. Nimemwa hela ngapi umechukua hapa? Nyingi tu mwanangu.
Lakini si umepona.
Nimepona ndio, na Mungu sio mazoezi, Mungu naye anachangia.
Basi sawa, haina shida mama. Tuendelee na mazoezi.
Ndo Juli.
Bosi mtoto.
Vipi lakini kwema?
Kwema.
Mtu umetunua shilingi ngapi? Siku hizi naona mambo bulbul mdogo wangu eh.
15,000.
15,000? Juli, wewe leo unakuvaa kiatu cha 15,000? Kwa kweli umekuwa doni.
Umeona hivyo vikuku?
Nimeona. Mambo si mabaya. Sasa nilikuwa naomba unisaidie naniliu 700 tu shoga yangu, niende nikale miogo toka asubuhi sijala hapo unaponiona. Mdogo wangu nakukubali. Ina picha ya Nyerere.
Hapo wewe katikati ni tembo. Mboga za majani. Sasa siongee sana. Kama unamuona hivi afu umuone.
Mdogo wangu nipe basi
Sasa nimesahau pasita langu kutoka Uturuki. Naomba msaada nichukulie hapo.
Wewe tena. Ngoja nikalete bwana.
Fanya haraka, gari itaniacha. Si unajua sasa hivi natembelea Prado. Shushu zote zimekuishia. Jamani, maisha yanabadilika sana. Princess of Town.
Ila hapa dada. Juli bwana.
Sawa, tunatumia wawili tu. Alafu umeona haya ni manyoya ya simba kabisa haya. Unaona?
We. Shoga yangu. Hatari tena brandi, una nembo.
Kabisa. Uturuki.
Una baya mdogo wangu. Yaani siku hizi soft soft ngozi mafuta mafuta. Juli.
Ah, udugu.
Mdogo wangu Juli. Mwekundu wa Msimbazi, majirani mtanikoma. Yaani hapa naenda kununua chipsi kuku leo.
Weka kola vizuri. Hebu niweke kola vizuri.
Wewe tena. Chochote. Chochote nitafanya.
Sawa.
Mdogo wangu. Mdogo. Tena hebu ngoja naenda sasa hivi dukani. Sasa hivi naenda.
Aya. Vikoba vimeishia wapi? Maisha yamemtight jamani. So muda nitaanza kukarabati hata na nyumba hii, madirisha hata niweke ya vioo.
Halo. Bana vipi? Mbona kama uuni sasa? Mbona uhuji? Haufiki? Maana mama ameshatoka na nje hapa. Hebu changamka basi, chap chapu. Maana hapa tutamsimamisha mpaka saa ngapi sasa? Jitahidi bana. Haya. Mama, si unajua vijana wa sasa hivi mambo ni mengi.
Ni kweli, na muda ni mchache.
Kabisa, kabisa. Wewe kuwa na amani. Nafikiri
Sasa Martin mwanangu, inabidi niongee tena na tena.
Naam.
Nakuomba msamaha mwanangu. Mimi binadamu sijakamilika. Kwa hiyo naomba msamaha.
Yaani sikumtendea vyema kabisa zao la mwanamke mwenzangu. Yaani saa ingine nikifikiria natamani hata ardhi ipasuke niingie. Baba, naona aibu sana.
Mama bwana. Mi mama nikuondoe wasiwasi. Unajua tunaambiwa dunia ili ikamilike lazima tupitie katika majaribu mbalimbali. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shida eneo hilo. We ni mama yangu, utazidi kuwa mama yangu, mimi ni mwanao, nitaendelea kuwa mwanao daima. Hakuna kitakachokuwa kimepingwa mahali hapo. Kwa hiyo we mama, kuwa na amani, na mimi nikutakie safari hii iwe njema kwako, na tutaendelea kuonana. Ila sasa ombi langu, mdogo wangu Omaina yule, umeona shughuli aliyokuwa anatupa hapa ndani. Hebu jaribu kuwa naye makini sana bi mkubwa. Na hivi wewe unatangulia, lakini na yeye mimi lazima afuate. Nafikiri akitulia atakuja kuendelea na chuo.
Baba, ondoa wasiwasi kuhusu hiyo habari ya Omaina. Omaina nitamtunza na nitamfundisha ipasavyo, na fikiri atanyooka.
Sawa.
Na kusoma sio shida, atasoma mwaka wa pili. Huo mwaka unaofuata atakuja kusoma, lakini kwa mwaka huu akanyooke kwanza.
Ngoja tu ajifunze ili mambo yakae vizuri. Naona na boda anaye huyu hapa anafika. Sasa mama, mimi nikutakie safari njema, si ndio? Bwana. Mamangu bwana, nitakubiti bwana.
Tawasiliana.
Bwana wewe. Mama bwana.
Ina maana kwa kumbukumbu zangu zimerudi eh? Huyu si Jojo huyu. Hii siku nilikuwa ofisini. Sasa nimekumbuka. Utanieleza tano kwa nini ulifanya yote haya.
Haya ndo ya familia, haya wameniweka mtu katika masodo, wananishambulia vibaya ya familia.
Mokonzi, limbisanga, limbisanga mokonzi.
On n'a pas retard à faire encore.
S'il te plaît,